Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana za wanaume ambao wanahitaji kuongeza maumbile ya kiume, na aidha wanaume hawa wamekuwa sio wafuatiliaji wazuri sana wa video ambazo nimekuwa nikitoa kila itwapo leo kupinga matumizi ya dawa zinazoongeza maumbile ya kiume, kwa sababu utapotumia matumizi haya ya dawa za kuongeza nguvu za kiume unakuwa hauendi kujenga, bali unakuwa unaenda kubomoa. Kwa inaweza ikasababisha maumbile yako kuwa makubwa alafu yakakosa stability, yakawa hayana uwezo wa kusimama tena, au yamesababisha madhara mengine. Nataka nikupe vyakula vyenye viinilishe ambavyo vitasaidia wewe kwenda kuongeza maumbile yako pasipo madhara ya aina yote yale. Cha kwanza ni chakula ambacho kina madini ya zinki, na chakula cha pili ni chakula ambacho kina protini. Protini na zinki tunazipata katika maharage, tunazipata kwenye nyama, tunazipata kwenye mboga mboga, mbegu mbegu, tunapata kwenye karanga, lakini vile vile tunazipata katika mayai na samaki. Na zinki inasaidia kwenda kuongeza homoni yako ya testosterone ambayo imekuwa ni homoni baba katika kurejesha au kujenga misuli ya uume wa mwanaume. Lakini pia protini inasaidia kwenda kujenga tishu za uume. Kwa maana hiyo, boresha maumbile yako ya kiume pasipo madhara ya aina yoyote yale. Jeni na Afya nipo kuhakikisha afya ya mwanaume inakuwa bora kila itwapo leo. Share, follow, like. Lakini kumbuka afya yako ni uwekezaji wako. Usitumie dawa ambayo itakuacha na madhara.